Kuhusiana na swala la kupiga kura, kuna ikhtilafu kubwa sana ya wanawachuoni wa sasa hivi kuhusiana na swala la kupiga kura. Kuna ambao wameliharamisha kabisa kabisa katika nchi kama za kwetu ambazo hazihukumu kwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema kupiga kura ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu ukienda ukipiga kura, maana yake unaenda kusupport na kumuunga mkono yule mtu ambaye anataka kwenda kuhukumu watu kwa sheria isiyokuwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna kundi la pili wanasema kwa sababu ya katika sheria sisi tuna makasi, tuna makusudio ya sheria. Moja katika makusudio makubwa ya sheria ni kuondosha maharibifu na kuleta maslahi kwa jamii. Sasa hawa wanawachuoni wa kundi hili la pili wanasema kwamba Waislamu wakiona katika eneo wanapoishi wasiposhiriki kwenye kupiga kura, wataletewa viongozi wasiofaa ambao watakuwa ni madhara kwa jamii. Hatuzungumzie Waislamu tu, kwa jamii. Wataletwa viongozi na hao watakaochagua nyinyi mkibaki nyuma, watawaletea viongozi ambao itakuwa ni balaa kwa umma, na nyinyi hamna njia nyingine ya kuweza kuleta viongozi wanaofaa isipokuwa kwa njia hii ya kupiga kura. Kwa mantiki hii, Waislamu mnaruhusiwa kupiga kura kwa ajili ya kuleta hayo maslaha na kuondosha hayo mafsada. Na sio tu kupiga kura kwa kuchagua, hata kujipendekeza kwenye kuchaguliwa. Unaweza pia ukagombea, maana kwa lengo hilo hilo kwamba wewe unaona kabisa mimi nikikaa sehemu fulani nitailetea jamii maslaha na nitaiondoshea mafsada, na kama mimi nitakaa pembeni ataingia fulani au fulani au fulani, jamii itaangamia. Unaruhusiwa hata wewe kwenda kukaa pale kwa ajili ya kutafuta hilo la kuwaletea watu maslaha na kuwaondoshea watu mafsada. Kwa maneno haya mimi niwaachie Waislamu wa Tanzania, mnatakiwa kupiga kura ama hamtakiwi kupiga kura? Kuhusu swala la viongozi wanashauriwa, na ndio maana wakati mwingine wanakosea kuonyesha kwamba viongozi kuna watu wanawashauri. Nafasi ya Waislamu kuwashauri viongozi iko wapi? Nafasi ipo, ni sisi wenyewe tu, kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikawafanya watu katika system hizi za kwetu, kuna vitu viwili vinaweza vikawafanya watu kuweza kupata nafasi ya kumshauri kiongozi. Kitu cha kwanza ni elimu. Kama mmejipanga Waislamu, mna elimu ya kutosha, basi nafasi ya kumshauri kiongozi ipo. Lakini jambo la pili ni kushiriki kwenye siasa. Pia watu wanapata nafasi ya kumshauri kiongozi wakiwa ndani ya siasa. Sasa tukijitoa kwenye siasa, ndio yale tunayosema maslah na mafsada. Mkikaa mbali, kiongozi wenu atapata watu waovu, watamshauri, ataharibu. Nyinyi wenye ushauri mzuri, kaeni karibu, jiingizeni mkamshauri kiongozi afanye vizuri. Kwa hiyo nafasi haijafungwa. Lakini pia katika moja ya njia wanazotumia Waislamu kuwashauri viongozi ni wanawazuoni wetu. Wanawazuoni wetu wanachukua nafasi ya kwenda kuwanasihi. Nasaha ndio kuwashauri huko viongozi wetu au watawala wetu. Na katika Uislamu hatuna nafasi ya mtu kusimama msikitini kuanza kumpiga radi kiongozi. Uislamu unamnasihi kiongozi kwa mujibu wa heshima yake aliyokuwa nayo. Wazee wetu wanakwenda wanakaa na viongozi katika faragha zao, wanawaeleza viongozi wanapopatia, wanapokosea na kuwaomba warekebishe, na pale wanapofanya vizuri wafanye vizuri zaidi, bila kutangaza Kuna mwanachuoni mmoja aliulizwa kwamba kwa nini nyinyi hamuwanasihi viongozi? Huyo mwanachuoni yupo hai mpaka leo. Akawauliza, mnataka siku nikienda kumnasihi kiongozi niite waandishi wa habari? Hivyo ndivyo mashekhe wanavyowanasihi viongozi. Asalamu alaykum warahmatullahi.